Wanamwita hasa ya Muhammad adrikni, ya Rasulullah adrikni, na wengine ya Aliyu, ya Aliyu adrikni, na wengine.
Mlango wa kuuliza maswala umefunguliwa inshallah. Swala asimame inshallah na aje hapa mbele aulize swala lake inshallah. Bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haya, na kwa mwanzo kuuliza swali leo inshallah. Kuna mtu kaja katoka kazini kwake kaja zake kuswali, lakini yule mtu kachelewa kuswali maghrib na kachelewa kwa sababu ya kazi. Sasa kwa bahati kafika msikitini, je, yule swala wakati wa magharibi kwa sababu ya kazi, lakini anataka kuunganisha magharibi na isha, je, inajuzu? Hili swali la kwanza. Swali la pili la mwisho, marehemu kaacha wasia, ule wasia alioacha kaacha wasia wa mali yake, lakini ile mali yake ile sehemu kubwa iende kwa wale ambao waliokuwa sio warithi. Narejea tena, marehemu kawacha wasia, au sijui tuseme mgonjwa, maana marehemu hawachi wasia, mgonjwa kabla hajafa kawacha wasia, lakini ule wasia wake sehemu ya mali yake sehemu kubwa wapate ambao wale waliokuwa hawamrithi. Je, wasia huu unakuwa ni halali? Ama maswali yangu mawili nimekaa vizuri.
Alhamdulillah, miongoni Waislamu kaweza jibu swali hii. Mimi Kiswahili yangu bado, lakini najitahidi sana siku hizi naongea kipole pole. Zamani ilikuwa mimi natembea na mtu ana tafsiri, naongea Kiarabu tafsiri. Naona muda mwingi na napotea. Sasa mimi naongea hii Kiswahili yangu, naomba watu anivumilie Kiswahili ya kiraka kiraka hivi. Mungu atusaidie. Semeni amin. Alhamdulillah, kwanza mtu hawezi kuchukua udhuru yeye ametoka kazini, amechelewa sala kwa ajili kazini. Sala anatakiwa mtangulize kuliko kazini kwanza. Sala ni neno Kiarabu, silatun baina al-abdi wa rabbih, connection wewe na Mola wako. Na Allah duniani yeye amekuleta wewe hapo, sio kwa ajili ya kazi. Kitu muhimu ni maksudi wa Allah, lengo ya Allah ni maabudu yeye. Ma khalaqtu al-jinna wal insa illa liya'budun. Ayahsabu al-insanu an yutraka suda fahasibtum annama khalaqnakum abatha. Aya mbalimbali katika Qur'ani Mungu anasema binadamu simleta hapa kwa upuzi, nimeleta kwa ajili ya maabudu yeye. Sawa, ishi katika dunia, lakini tangulize sala. Kama ile kawaida yako kila siku kazini unachelewa kwa ajili kazini, unasali maghrib ishatoka muda wake, sio sahihi. Na Mungu anasema ole wao alladhina hum an salatihim sahun. Wengine ulama wanasema hawasali au wanachelewesha mpaka muda inatoka. Sasa hii kama kawaida yako hivi wewe kila siku ni hii, sio sahihi. Kama mtu bahati mbaya siku moja kutoka kazini kapiga foleni kafika msikitini maghrib shasali watu, hii kwake itakuwa qadha, madamu maghrib muda yake ishaondoka, atasali kwa qadha, lakini hakuna kitu inaitwa itajumuisha. Kwa nini? Na Mtume katika hadithi ameweka wazi, mtu anaweza kujumuisha sala kwa ajili safari au ugonjwa au mvua, ile kama iko shida fulani. Kama hamna shida huwezi kujumuisha sala. Na hadithi ya Abdullah bin Abbas anasema radhiallahu anhuma, Mtume siku moja amejumuisha baina dhuhur na asr, Bukhari hadithi, dhuhur na asr, yani amesali dhuhur raka nne, kasalisha asr raka nne, kasalisha maghrib raka tatu, baada maghrib kuisha amesalisha sahaba raka nne isha. Anasema Abdullah bin Abbas, min ghairi safarin wala matarin wala maradhin, hakuna.
Kuna sababu ya Mtume kufanya hivi, haipo katika ndani ya safari, wala hakuna mtu mgonjwa, wala hakuna safari, safar wa marad na matar, mvua hakuna. Abdullah bin Abbas ameulizwa Mtume kwa nini kwa kafanya hivi, kajumuisha bila kupunguza. Sasa lazima uelewe vizuri, punguza ruksa kwa ajili msafiri tu. Abdullah bin Abbas akasema lialla yuhrija ummatahu, ili Mtume sallallahu alaihi wasallam asimbe udhiki uzito umati wake. Kivipi? Kama mtu anayo shida yake, mfano wa dokta, mtaka kuokoa maisha ya mtu kufanya operation, operation itachukua masaa 10 na unaamini sali dhuhur asri na inakupita, sheria inakwambia sali dhuhur, sali asr bila kupunguza. Nachukua hadithi hii. Siku nyingine kutoka safarini umechoka sana, umesali maghrib, huwezi kusubiri isha, umechoka sana, yani unaweza kusali isha, tanguliza raka nne ile ulale. Juu umeelewa vizuri? Ukuja hadithi nyingine katika Bukhari, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, mmoja wenu asisali wakati yeye anasinzia ndani ya sala. Tumia hadithi yarqud, kulala. Kama uko ndani ya sala unasinzia, ndio utumie njia usingizi ni iondoke ile usali, lakini umeshinda, yani usingizi amekutawala, huna mbele ya nyuma. Mtume anasemaje? Narudia Uislamu, sio Uislamu mwingine wanachukua hadithi kauli yangu hiyo wanatumia kivibaya. Wakati umefika wewe huwezi kuendelea na sala, unasala kwa usingizi nzito unayo, hata hujui unasoma aya gani, unasema nini hujui, wala hujui imamu ana raka ngapi hujui, yani umejitahidi sana lakini wapi, katika hali hii ya dharura. Mpaka Mtume anasema huyu mtu asisali, asiendelee kusali, alale. Kwani Mtume Allah anataka kumtakasa Mungu kwamba Mungu msamaha, atamlani yeye nafsi yake. Yuko Mungu mlani mimi, niangamize mimi, kumbe hajui. Badala asiombee dua yeye, Mtume anasema nini? Alale. Lakini sio kila usingizi jamani. Watu wengine tabia yao kulala tu. Yuko nyama fulani, sijui Kiswahili inaitwa nini, anapanda miti, yuko kule Asia, anapanda pole pole, anatembea kama nyani, lakini pole pole. Wanasema analala masaa 22 na masaa mawili anakula tu. Sasa watu wengine kama hivi, mpaka Waarabu wanaitwa nyama kaslani, yani kislani tu yeye, sio kislani. Kiswahili ni hasira, Kiarabu lakini ni mtu ambaye yani mvivu mvivu sana. Watu wengine tabia yao kulala tu, hadithi ya husiki. Kama wewe usingizi wako nzito, mtu kwa safari, wala baadaye amka utasali. Na usingizi hii inafanana kama mtu katumia pombe, ulevi. Mungu anasema la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Wakati ile khamra bado Mungu pombe hajaharamisha, anasema asitumie mtu pombe wakati ya sala, ili ajui anasema nini ndani ya sala. Wakati ile baadaye imekuja aya imeharamisha. Sasa hii ya kwanza. Jawabu swali ya pili, maiti hawezi kutoa au marehemu hawezi kutoa wasia kwa watu wanamrithi kisheria. Na Mtume anasema la wasiyata liwarithin fa inna Allah a'ta kulli dhi haqqin haqqah. Mtu anarithi hataki wasia, au ameshapanga wewe unarithi, kama wewe mtoto wa mzee unamrithi. Isipokuwa ulama wanasema kama umeua mzee wewe au takumuua mzee au umemuua mzee maksudi ili upate mirathi, au mirathi upate, au umertadi katika Uislamu, hapo huwezi kumrithi. Ama mtu kutoa wasia, kumbukeni Saad sahaba radhiallahu anhu, wakati anaumwa akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume wa Allah, mimi Nitake nitoe mali yangu yote kwa ajili ya Mungu, sadaka. Tunasema hapana, usifanye hivi, sheria haikubali hivi. Mwacha watoto wako kwa baba yao na mali wote wanatoa sadaka, kesho unaomba omba watu, wana njaa, wana tabu, wana shida ya maisha, haipendezi. Sema Mtume Allah, mimi natoa 50%, nusu. Tunasema hata nusu nyingi. Kasema natoa thuluth, yani mali nagawa sehemu tatu, sema natoa. Mtume sema thuluth wa thuluth kathir, ngao ni thuluth nyingi, basi toa thuluth. Yani unagawa mali sehemu tatu, fungu moja unatoa. Ulama wanasema Mtume amekubali thuluth, lakini alikuwa ni yani kwa anaona kama nzito, anasema bora ni rubu. Unagawa mali sehemu nne, zaidi sehemu nne hii au thuluth, sheria haikubali kutoa sadaka au wasia kwa sadaka, haikubaliki. Ama huyu ndugu yangu akasema marehemu ametoa wasia, kilugha ya Kiarabu inakubalika neno. Anasema hivi, sisi Mtume anasema laqinu mautakum la ilaha illa Allah, mtamsheni maiti yenu neno la ilaha illa Allah. Sasa maiti anaweza kutamka? Mbona Mtume kamuita maiti? Yeye amekaribia kifo, anachukua hukumu ya maiti. Lugha ya Kiarabu anasema marehemu katoa wasia Kiarabu, haina shida. Unakusudi yani kabla hajafa, wakati anakaribia kifo katoa wasia. Wallahu a'lam.
Naam.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Hapa sio. Nilikuwa namuuliza shekhe ametufundisha kuwa vijiji ndio vyenye kuangamizwa. Sasa swali langu liko hapa, ni kwa kuwa mitume alikuwa hawaendi sana au watu wa vijijini walikuwa wakaidi?
Nini?
Umetufundisha kuwa mara nyingi vijiji ndio wanaoangamizwa. Sasa ilikuwa kwa sababu mitume kule hawapelekwi sana au asili ya watu wa vijijini wanakuwa wakaidi?
Alhamdulillah. Hapana, Allah Taala kijiji ambaye ameangamiza ameshamfikishia ujumbe wao amekataa. Sura Yasin tumetoa wadrib lahum mathalan ashab alqarya idh jaahum mursalun, imekuja kwa nabii ya kwanza amekataa, imekuja wawili amekataa, fa'aznahum bithalith, naongeza tatu. Na Allah hawezi kuangamiza mji au kumgiza mtu katika motoni isipokuwa baka ujumbe kwake afike tena aelewe. Na Allah katika Qur'an anasema wa kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula, hatuwezi kumngamiza watu au tukumadhibu watu mpaka tumfikishie ujumbe. Jana kule msikitini nimesema sisi Waislamu, mtu yote ambaye leo wako China, wako kule nchi wa wilaya, mtu hajawahi kusikia Uislamu, hajaona Uislamu, na kuna mtu amfikishie ujumbe, kafa, mita kafiri kweli, hajatamka shahada, ni sio Muislamu, na hatuwezi kumwambia Mungu amrehemu. Huyu sio Muislamu, lakini hatuwezi kusema huyu ataingia motoni, hatuwezi. Tumeelewa vizuri? Kwa nini? Ujumbe kwake hajafika. Mungu asema kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula wama ala rasuli albalagh almubin, mpaka ujumbe afike tena wazi. Maana jana nimetaja kule msikiti kule, jana nilikuwa mimi kule nimetaja hadithi ambaye ya Mtume Muhammad, ni hadithi sahihi, hadithi ndefu. Mukhtasar hadithi hii, yuko mtoto mdogo, wazazi wake walikuwa sio Waislamu, amekufa yeye mdogo, na Qur'an imeweka wazi mtoto wa Waislamu kama wanakufa wadogo ni Waislamu. Mungu anasema hivi, alhaqna bihim Dhurriyatahum wama alatnahum min amalihim min shay. Muislamu imana watoto yatima kwa sura Kahf, wako yatima wadogo, lakini Allah kamita wakana abuhuma salihan. Kumbe wema babako wa mdogo inakubeba. Lakini mtu ambaye kafa yeye wazazi wake ilikuwa sio Waislamu. Sasa mimi mtume Allah nimekufa mdogo, siwezi kuelewa Waislamu, mimi utaniadhibu mimi. Anabishana na Mola wake. Hadithi sahihi. Nyingine Islam imekuja yeye kuwa madazimu. Nyingine ilikuwa mzee sana, haelewi kitu, hajaelewa Uislamu wala hajafahamu. Mwingine ilikuwa kiziwi, hasikii, haoni, yani kipofu, yani haoni wala hajui. Hawa watu sampuli nne hii, Mtume anasema wanabishana na Mola wao. Kwa nini wanabishana na Mungu? Mungu yeye hana sifa ya dhulma. Kama rabbuka bidhallamin lil abid. Mungu hawezi kumdhulumu mtu. Sasa Mtume anasema Mungu anakubali, lakini Allah anamtengenezea hapa haraka haraka moto. Anasema hii moto ingieni, amri yangu. Mtume anasema sio moto, ni picha tu kama moto. Yeyote ametekeleza amri ya Mungu ameingia, hawezi kuugua. Atekeleza amri ya Mungu ataenda peponi, na huyu mwingine amekataa ataenda motoni. Ni hadithi sahihi. Sasa jawabu ya ndugu yangu ameuliza huyu, hawa watu Mungu hawezi kuangamiza kijiji ambaye hawajafika message kwao na unabii hawajafika. Never. Naam.
Naam, swala la mwisho.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam.
Mimi nilikuwa na msikitini, lakini imamu ambaye anaswalisha pale ana tabia nzuri, lakini anakosea katika usomaji wa Fatiha. Fatiha ni nguzo katika swala. Mimi nikaswali peke yangu nyuma. Je, hapa inakuwaje?
Asante. Na alhamdulillah, ndugu yangu anasema mimi nimesema usali na swali ya ndugu yangu anasema mimi nimesema mtu anasali nyuma ya safu peke yake hana sala. Kwanza mimi sisema hivi, Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, la salata limunfaridin khalfa as-saf. Ulama yakhtalifuna, la salata kabisa au sala nayo thawabu inashuka. Sasa hii ishataja. Sasa yeye anasema imamu anasali nyuma yake, ana tabia nzuri, mtu mzuri, lakini anavunja Qur'ani, anavunja al-Fatiha, hajui kusoma Qur'ani vizuri, tena anavunja al-Fatiha. Aniulize mimi, vipi yeye aje asali nyuma ya safu peke yake kwa nia ya munfarid, sio? Alhamdulillah, haifai, haifai. Kwanza inaonekana wewe unasali nyuma ya safu peke yako, unamkhalifu imamu, hii haifai kabisa, unaleta farka katika misikiti, ni haifai. Kama unaona imamu hii sala zake anavunja hii kusali nyuma yake, haifai. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema nyinyi Waislamu tasali nyuma maimamu, taarifuna minhum wa tunkirun, imamu hao wengine wanafanya kitu kinyume, wengine wanafanya kitu wazuri. Kufanya nini? Mtume anasema kwa mwisho wa hadithi, manake fa in akhtau fa alayhim, kama wamekosa wao watabeba dhambi wao, lakini watahusiki. Wa in asabu, kama wamefanya vizuri, Yeye anabata na watu wanabata. Lakini kama imamu anavunja Fatiha, sala ni batil. Fatiha kama amesema ndugu yangu, kweli nguzo katika sala. Mimi naomba nasaha. Sasa wewe sali peke yako kule, peke yako tu kimya kimya. Haya, wewe umeokoa sala zako na sala ya muumini baraka wapi? Mtume anasema innama almu'minuna ikhwa, مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم كمثل الجسد الواحد. Tumesema Waislamu wote kama mwili moja. Sasa wewe unaokoa na sala zako na sala ya watu, sio sahihi. Kama hutaki sala nyumbani au sala msikiti mwingine, lakini usilete farka baina msikiti moja. Msikiti mmoja watu jamaa wanasali mbili mara moja ni batili, sio sahihi Uislamu. Jamaa ya mwanzo sahihi, ingine batili. Sasa nasaha wangu mimi, wewe fanya juhudi ya hikma, mfate kiongozi wa msikiti kwa hikma, mfahamishe bila kumfadhihisha mtu. Bwana huyu imamu anavunja Fatiha, navunja Fatiha ina A na B. Kama anavunja Fatiha mpaka maana yake inabadilika, hii batili. Kama maana yake habadiliki, haina shida. Mfano sema alhamdulillahi rabbil alamin, nimshukuru Mungu, Mungu wa ulama, kaweka lam kasra katika lam, nini fatha, alam ambayo wimbo wote, hii maana imebadilika. Nakasema alhamdulillahi rabbil alamin, ikosa Fatiha hawezi kubadilika, hawezi kuharibika. Kwa nini? Maana yake habadiliki. Arrahman arrahim maliki yawmiddin, kasema maliki yawmiddin, maana inabadilika. Kama maana ya ile haibadiliki, itakuwa kitu kingine kinyume, ni Fatiha batil. Lakini kama Arrahman arrahim ni rahimi kasra, habadiliki maana. Ihdina as-sirata al-mustaqima, asema mustaqimu, ika mudhafu ni amefanya kosa, lakini Fatiha bado hajaharibika. Ulama wote fuqaha wanasema huyu ambaye sala zake itakuwa batili, ambaye anasoma Fatiha mpaka maana ya inabadilika, inakuja maana nyingine. Kama nitoa mfano hapa, alhamdulillah rabbil alamin, kama anakunja Fatiha fatha kasra, maana habadiliki, maana itabaki bale bale. Mmoja amekosea, mrekebishe. Lakini kama anasoma Fatiha maana anabadilika maana nyingine, huyu tafute njia kuongeza msikiti, huyu jamaa badili imamu, achukue imamu mwingine. Hii jawabu langu, umeelewa kijana? Swali imeisha, sio?
Naam. Inshallah, kutokana na muda naomba radhi kwa wenye masuala, basi inshallah inawezekana tukapata fursa nyingine shekhe akajibu, ila muda inshallah tumsimamisha imamu wa Masjid Nabawi ili kutoa neno la shukrani kwa Shekhe Sharif Abdulqadir.